So long as money is involved, you guys, binadamu hawananga huruma. Hata hawe ndugu yako, awe dadako, awe mamako, babako, hawana huruma so long as money is involved. Mumeona kitu yenye imetokea after huyu Rachel Wandeto. Rachel Wandeto ni yule mwanamke alikuwa ameweka tattoo ya William Ruto hapa na aliweza kumwagiliwa acid na mpango wake wa kando and she was married. Umeona kitu kenye kimetendeka after amefariki. Sahii familia wanapigania mwili, familia yake na bwanake wana fight over the body. Mind you, this lady alikuwa ameoleka na huyu mwanaume and wako na watoto, of course watoto wakubwa sana, hawajakaa miaka 2 3, ni watu wamekaa many years, okay, huko 10 kwenda juu 15 because wako na a very big kids. Okay, and now time yenye amekufa because the politicians walikuwa involved, kuna pesa William Ruto alitoa, kuna michango zimetoka hapa na pale. The family wanataka kuzika hiyo mwili na imeleta furugu to an extent of the family haijangoja hata like wasikizane. Wakati kuna furugu za hapa na pale, wakati mtu amefariki, kuna kuanga na zile meetings people do attend, and kwa hizo meetings mnaongea muone kama mtasikizana, kama vitu zitaenda venye mnataka ama venye mtafanya. Lazima mketi chini mtafute solution to the situation you guys are having, both families. Sometimes unaweza pata hata mwili inapiganiwa na three families and they all sit down, talk about it and solve it. But if family ya Rachel Wandeto wamekuwa so selfish to an extent of walizika mgomba wa ndizi. You know what that means? Mgomba wa ndizi unazikangwa wakati mtu ameenda bila kurudi, mtu amebebwa na maji hajaipatikana, ama hata mtu amechomeka mahali ameisha kabisa, ama hata like anything. But haijaifanyika mtu mwili iko mochari na mgomba ya ndizi inazikwa. But kwa familia ya kina Rachel Wandeto, wazee walizika mgomba wa ndizi. Mazishi ikapangwa and just because the husband alisimamisha mazishi because kulikuwa na little disagreement, wakaenda wakakata ndizi fwa fwa, huyu ndiye Rachel Wandeto, RIP Rachel Wandeto, wakashikania mgomba wakazika. Guys, imagine how selfish people can be. Ukiwa kwa hii dunia bwana, ishi life yako to the fullest because wakati ushafunga macho hivi vitu zitafanyika, hata wewe, hata spirit yako mahali iko itashangaa. Mind you, bwanake amekubali kuzika huyu mwanamke even after kuuliwa na another man. Yaani huyu mwanamke alikuwa ameoleka but she was also in another relationship ambapo like the other guy ndo aliweza kumumaliza. But the husband ako mzuri to an extent of bado anataka kuzika huyu mtu. Which means hata yule mwanaume mwenye alimchoma kama angeshikwa bado angekuwa anataka kuzika hii mwili. And to you to watu wenye mmeoana guys, ukioleka ukioa mtu jaribu kujituma ukuwe na that proof of marriage kidogo, because bwana Wandeto angekuwa na any proof of marriage like ruracio, angekuwa na any marriage certificate, it could have been better. Unaona, because even by the law angejulikana kama bwanake. But umeishi na mtu amekuzalia watoto wawili, umeishi over 15 years, hujaipeleka hata mbuzi hata kijiko kwao, uko tu hapo, eh? And now vitu kama hizi zinafuatilia. Now the family it's like no, huyu mtu ni kama hakuwa anakupenda because kwa nini alichoose kudate kucheat? Kwa nini alichoose kukuwa na another guy somewhere? Kwa nini alichoose kuenda kwa mtu mwingine? So bad guys, so bad. Ukikubali kuishi na mtu, have something to prove about your marriage. Marriage ikwange tu kusema na mdomo, watu wangu, ikwange kusema na mdomo. Saa hii watoto wa Rachel Wandeto ndo wanabaki na trauma. Mama yetu aliweza kuuliwa na asidi. After that kwa kina shoshu amezika mgomba wa ndizi. Yaani mwanamke atakuwa na kaburi mbili. Alizika mgomba wa ndizi. On the other hand, baba amekatalia mwili wa mama. Ni vuta ni kuvute, mchezo wa vuta ni kuvute and all that. Na watu hupigania mwili kwa nini? Pesa ni mbaya. Pesa ni adui. You guys, pesa ni adui. Pesa ni the biggest enemy we have in this life. Pesa. Imagine, pesa.
Huyu mwanamke juu because alikuwa na tattoo ya William Ruto and William Ruto akaingilia akatoa kitu kidogo, sijui 1 point what m mchango hapa na pale, because politicians wengi walimtembelea pia akiwa hospitalini. Like alikuwa na attention sana kwa politician. Hata wengi walitumia hii jina yake kupata votes, kutafuta votes. Because of that, imekuwa sasa ni family wanang'ang'ania juu ni kama mwenye atazika ni kama ndiye atabaki na pesa. Pesa ilipewa huyu Rachel Wandeto after kukufa, si inafaa kubaki ikisomesha watoto wake? Hata bwanake hafai kuinguza. And to these politicians, sometimes naonanga ni kama politicians wanagonganishanga watu tu bure. Mtu amefariki na ameacha watoto. See, any help you can offer to that person, you should give it to the kids. Mbona instead William Ruto angejitolea aseme watoto wake nimewalipia shule miaka 2 full. Nimewalipia shule high school yote, kitu kama hiyo, than ku hand over money to the family. Sasa hata Rachel hajazikwa, mwili iko mochari, spirit yake najua hata imechoka juu ya whatever it's happening. On the other hand, family yake huko nyumbani kwenye amezaliwa wanazika mgomba wa ndizi, na pia wazazi. Mzazi unaweza taka aje uzike mwili wa msichana wako mwenye ambaye amekuwa ameoleka for that long? Eh? Jameni watu, itafika mahali tuseme tu tukue tunachoma. You know, hata naona ni kama kuchoma sometimes inakuwa very easy. Ukifariki tu mnichome tu hiyo iishe. But hii kuzika mwili mnavutania mwili eva nataka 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 vuta nikuvute vuta ni and all that. Eh? And all that. What if Rachel Wandeto angekuwa just a normal person mwenye hana tattoo ya mtu yeyote, wangekuwa anavutania mwili hivi, eh? Kifo yake ikatumika to gain kwa politics attention. Kifo yake ikatumika ni kama ndo source of income sijui nini. What the hell? Pesa ni mbaya guys, pesa ni mzuri na pesa ni mbaya, pesa ni adui. Money can create an enmity. Na ndio nimesema wakati mwingine kama mtu ameenda zake and you want to help that person, enda tu lipia watoto wake school fees, because hata ukipea watoto pesa they won't keep that money. Eh, hata watoto wa Rachel Wandeto wangepewa hizo pesa hawawezi eka. Family zote zingekuwa zinawapiga piga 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 kidogo kidogo, tusikie mtoto wake amemalizwa pia juu ya pesa. So hizo pesa zingetumika kuwalipia shule, either high school yote, grade whatever to grade whatever yote, than kuhand over pesa to the family. Greedy family ambao hata hawawezi ngoja majadiliano ifanywe, wanazika mgomba. That was very disappointing. That was very disappointing. In fact, mimi ingekuwa ni mimi watoto wake na muzike mamangu kama mgomba wa ndizi na hako mochari, I will never associate myself with you people. Naweza jitoa kabisa because do you mean mgomba wa ndizi aje na mamangu wako? It's painful guys. Life is short but time yenye uko duniani ishi tu kwa leo because kesho ni ya Mungu. Rachel Wandeto mwenyewe hakujua kama atafariki kifo yake hata isumbue family hivi. Hakujua, but kesho ni ya Mungu guys.